Salamu alaikum. Kwa majina naitwa Mariam, ni mzazi wa watoto wanne. Mimi hapa nilipatikana na cervical cancer na kwa sasa niko katika hali ya maumivu, sijapata matibabu, sijapata usaidizi wowote kwa sababu hakuna pesa. Inaniuma, natoa usaha, natoa damu nyingi sana. Sina uwezo wa kufanya chochote kwa sasa kwa sababu siwezi hata kutembea, niko mahali pamoja. Nimeambiwa nikafanyiwe vipimo vya MRI, hiyo MRI inatakikana pesa, painkillers pia zinatakikana pesa, na pesa hakuna. Sina huo uwezo, mimi ni mzazi wa peke yangu, sina mume, mimi ndio mzazi wa watoto, mimi ndio mzazi wa familia ninayehitajika. Na biashara nilikuwa nayo nimefunga kwa sababu ya haya matatizo, nyumba nadaiwa. Sasa niko tu, nilikuwa naomba msaada wenu muweze kunisaidia, angalau nipate tu matibabu, nipate kuwa kama binadamu wengine, nirudi kulea familia yangu, nirudi kulea watoto wangu. Wamekwama nyumbani sababu hata ya school fees. Nilikuwa naomba msaada wenu, yeyote aliye na kitu anaweza kunisaidia anisaidie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, leo hapa tuko sehemu za Utange na tumekuja kwa dada yetu Mariam. Kama tunavyomuona hapa, Mariam ako na kansa ya kizazi na ameenda hospitali, imebidi kizazi chote kitolewe kwa sababu pia ako na bleeding nyingi mpaka na usaha yamtoka katika kizazi chake. Kwa hivyo atakikana kwanza aende MRI, ambapo MRI zenyewe gharama yake ni shilingi 37,000. Kwa hivyo kwanza tunatafuta pesa ya MRI, inshallah tukipata pesa ya MRI ndo tuende kumtafutilia pesa yake ya matibabu akalazwe ili kwenda kutolewa kizazi. Lakini kwanza mpaka ionekane ile kansa imefika sehemu gani. Kwa hivyo tumekuja mbele yenu watazamaji wetu wapendwa, ili tuweze kushirikiana shilingi yangu, shilingi yako na shilingi ya mwingine, ili tuweze kumsaidia naye dada yetu aende akapate matibabu. Kama tunavyomuona ako na watoto wadogo wadogo na ni mjane, hana mume na yuko na mamake hapa. Kwa hivyo tuweze kumsaidia, tutieni mikono yetu mfukoni, haba na haba hujaza kibaba.
Asalamu alaikum, ndugu zangu, dada zangu, nawasalimia nyote mahali mlipo. Kwa majina naitwa Latifa, Mama Mariam. Hapa mwanangu Mariam mgonjwa alipatikana na kansa ya cervical na tumekuwa katika shida ya kifedha, tumepata shida nyingi, tukatolewa nyumba, tukahifadhiwa na mzee Ali Dola na Soro. Nyumba yenyewe twadaiwa 6 month, ambapo huyu msichana amekaa hospitali, ni single mother. Yeye ndio mzazi, yeye ndio kama mzazi wa familia yote, lakini sasa yuko chini, watoa usaha, watoa damu, tunalala tunakesha, anaumwa, chakula hamna, painkiller hamna. Manake haya matatizo hadi atakapofanyiwa MRI ndipo daktari atajua atafanya nini, na hela za MRI hatuna. Tumepitia matatizo mengi. Tunaomba yote ule muhisani kama anaweza kujitokeza akatusaidia Mariam apate kufanyiwa MRI. Matibabu ya hospitali pia yamekuwa mazito magumu. Kwa hivyo tunawaomba nyote mahali mlipo, mtu yoyote pale alipo, atusaidie kwa hisani yake, tupate kupata MRI, tupate vile Mariam atafanyiwa operation baada ya MRI. Nawashukuru sana nyote, nawashukuru popote mlipo.
Mwisani atakayejitokezea wa shilingi 10, wa shilingi 20, tutashukuru. Nashukuru, alhamdulillah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.